Niambia mimi nisimame leo mbele yenu tushirikishane maneno ya Mungu. Baba, miguu yangu bado iko mizuri, asante sana. Kwa hiyo hii madhabahu mnayoiona, hawa wote wadogo zangu, mimi ndiye mzee pekee wa madhabahu hii. Amen. Nilikuwa nasema ningelizaliwa kama nyoka na ningelikuwa nyoka, ningejibadilisha nikawa tena ka kijana nikatumika na yeye, lakini haiwezekani. Kanuni za Mungu ni kanuni za Mungu tu, huwezi kubadilisha kanuni ya Mungu. Kwa hiyo niwaombe wenzangu, yale yote tuliyofundwa msisate hata moja. Baba Askofu alikuwa anatufunda katika mambo matatu yanayofanana. Moja, alikuwa anatufunda kwamba ni lazima kanisa lisiwe tegemezi, liwe na uchumi wa kwake mwenyewe. Baba Askofu alikuwa anatufunda tuunde, tutengeneze viwanda. Na jambo la tatu alikuwa anasema tuwekeze katika maeneo mbalimbali, kwa maana ya kwamba ni lazima tusiwe masikini, lazima tuwe watu wenye fedha.
Western Tanganyika.
Mungu, wewe na mama, Mungu kasikia maombi yenu, Mungu akaona upole wenu, Mungu akajibu upole wenu. Leo unawekwa katika kiti cha uaskofu Western Tanganyika yetu.
Emanueli, Emanueli, Emanueli Charles Bwata, wewe ni mtu, wewe ni mtu, wewe ni mtu wa watu. Umepata, umepata, umepata uaskofu. Unaketishwa, unaketishwa, unaketishwa leo baba.
Keti baba, keti baba, katika kiti, katika kiti, ondoa hofu, ondoa hofu, kiti ni chako, kiti ni chako ewe baba.
Shetani akija kulia, wewe piga teke. Shetani akija kushoto, wewe piga teke. Shetani akija mbele, wewe kanyaga kanyaga. Shetani akija nyuma, wewe ponda ponda. Akija kwa nguvu zote, kamata nyonga nyonga, tupa kule. Katika huduma yako Baba, tutakuwa na wewe Baba, tutakuwa bega kwa bega, tutatumika kwa umoja, hatutakuwa kama Yuda aliyemsaliti Yesu. Akitokea kama Yuda, ashindwa kwa jina la Yesu. Wewe Baba piga kazi, chapa kazi, usiogope. Dayosisi hii ni yako, piga kazi kwa ushujaa.
Wakurugenzi wote,
Mpeni ushirikiano,
walulwadini wote,
mpeni ushirikiano,
wachungaji wote,
mpeni ushirikiano,
waimbaji wote,
tumpe ushirikiano,
waumini wote,
tumpe
Maneno, maneno, maneno ya wanadamu. Baba, chapa kazi. Wanadamu wana maneno, maneno. Baba, chapa kazi. Maneno ya wanadamu yasikupoteze muda. Baba, hata wakati wa Musa alilaumiwa alipokuwa na taifa lile la Israeli, alilaumiwa sana, hasa walipokosa mahitaji yao. Lakini Musa alimtazama Mungu. Mungu akamwambia, usiogope, songa mbele, songa mbele, baba wa uaskofu.
Wakurugenzi wa kanda zote 9 na wachungaji, viongozi wa idara zote, mnafanya kazi kubwa ya kiutume. Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki. Mlisimama imara katika uchaguzi, tulimuona Mungu katikati yetu. Karibuni Ikulu ya Dayosisi.
Jambo hili la kiutume lilianza wakati ule wa kanisa la kwanza, pale Mungu aliposema na Musa aliyekuwa kuhani wa taifa la Israeli achague kiongozi atakayemsaidia kazi ya Mungu isonge mbele. Akamchagua kijana Joshua, akaweka mikono juu yake kwa kazi ya Mungu. Jambo hili la kiutume lilianza wakati ule wa kanisa la kwanza, pale Mungu aliposema na Musa aliyekuwa kuhani wa taifa la Israeli achague kiongozi atakayemsaidia kazi ya Mungu isonge mbele. Akamchagua kijana Joshua, akaweka mikono juu yake kwa kazi ya Mungu. Dayosisi yetu imeongozwa na maaskofu watatu hata sasa. Wa kwanza ni Baba Askofu Musa Kaurananga, na wa pili ni Baba Askofu Gerard Mbango, na watatu ni Baba Askofu Sadoki Makaya. Hakuna vurugu, hakuna ugomvi. Leo tumeingia awamu ya nne tukiwa na jembe tunajivunia. Baba Askofu Emmanuel Charles Bwata alianza masomo ya uinjilisti kwa nguvu ya Mungu katika shule iliyokuwa hapa Kasulu iliyoitwa John Baden Bible School. Wito wa kiutume ukazidi kuongezeka Hongera Baba Askofu Emmanuel Bwata kwa kuchaguliwa uiongoze dayosisi yetu. Hongera Baba Askofu Emmanuel Bwata kwa kuchaguliwa uiongoze dayosisi yetu. Hakuna mwanadamu awezaye kupinga kusudi lake Mungu lisitimie. Katikati ya watu wengi Mungu kakuchagua wewe. Hakuna mwanadamu awezaye kupinga kusudi lake Mungu lisitimie. Katikati ya watu wengi Mungu kakuchagua wewe. Hongereni, hongereni sana Baba Askofu Bwata na Mama Josephine. Mungu wa mbinguni awabariki, shambani mwa Mungu chapeni kazi. Hongereni, hongereni sana Baba Askofu Bwata na Mama Josephine. Mungu wa mbinguni awabariki, shambani mwa Mungu chapeni kazi. Tuko nyuma yenu, tunawaombea katika uwakili, tutashirikiana pamoja. Dayosisi yetu iwe mfano wa kuigwa ndani ya nchi hata nje ya nchi, tutahubiri pamoja mpaka ieleweke. Tuko nyuma yenu, tunawaombea katika uwakili, tutashirikiana pamoja. Dayosisi yetu iwe mfano wa kuigwa ndani ya nchi hata nje ya nchi, tutahubiri pamoja mpaka ieleweke.
Asante Baba Makaya,
Kutuachia jembe,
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 asante Baba Makaya.
kutuachia jembe.